Kutokana na ripoti iliyotolewa na Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya na Uhalifu UNODC ya mwaka 2017 inasema kuwa watu milioni 35 kote duniani wameathirika na dawa za kulevya na wanahitaji msaada. Mlimani TV imezungumza na Dr. Peter Mfisi kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na hapa anaeleza namna walivyojipanga kuelimisha jamii kuelekea siku ya kudhibiti dawa za kulevya.
Kwa asili mara nyingi huwa tunapoelekea siku hii tuna kawaida ya kuandaa mkoa. Mara nyingi inakuwa ni sehemu ya mkoa ambayo labda mahali ambapo kuna matumizi makubwa ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunafanya hizi sherehe huko, tunajikita kwenye huo mkoa, tunaelimisha, tunafanya maonesho mbalimbali na tunashirikisha jamii na mashirika yasiyo ya kiserikali kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya hapa kwetu Tanzania. Kwa mfano mwaka jana tulifanyia Tanga, mwaka uliopita ule tulifanyia Iringa, lakini mwaka huu tumeshindwa kuandaa mkoa kutokana na changamoto ya COVID-19, kwamba makusanyiko yalikuwa yamezuiliwa, na kwa hiyo tutaendesha sasa hii nani yetu kwa kutoa elimu kwenye vyombo vya habari kama hivi, lakini tutakwenda kwenye vyombo vya habari mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaielimisha jamii iweze kuwa na uelewa mpana juu ya tatizo la dawa za kulevya ili tuweze kulidhibiti tatizo hili.
Lakini pia Dr. Peter anaeleza uwepo wa vituo vya kuwahifadhi waathirika ama warahibu wa matumizi ya dawa za kulevya almaarufu kama Sober House kuwa hazijitoshelezi na kutoa wito wake kwa jamii.
Mimi naweza nikasema hakutoshelezi. Kunahitaji zaidi ushiriki wa jamii katika kuhakikisha kwamba hawa watu tunafanya nini, wanaachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa sababu moja ni kwamba kama alivyosema swali la mwanzo nililoulizwa kwamba watu wanakupelekwa sober house. Wakipelekwa sober house anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani watu wanaendelea kumnyanyapaa. Ili huyu bwana, hawa mateja hawaponi hawa, unaona? Wanaendelea kumnyanyapaa. Nyumbani hawezi kupewa kitu chochote kizuri, hawezi kusaidiwa. Matokeo yake anapata stress, anahisi kwamba ametengwa na jamii, anaamua kurudi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kama jamii ingekuwa inashiriki, kwa mfano, anatoka kwenye sober house, anakuja nyumbani, anafika pale baba anaona kwamba alikuwa anaiba, siku hizi haibi. Alikuwa anafanya hivi, anamshirikisha kwenye zile shughuli za jamii, ili aweze kujipatia kipato. Jamii ishiriki, mashirika haya ya waajiri waweze kufanya kazi. Jamii yote kwa ujumla ione kwamba hawa wenzetu walikuwa wanaumwa, ni walipotoka tu, lakini wanapokuja sasa wanaporudi kwenye jamii yetu wapewe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba hawapati tena hamu ya kujirudia kwenda kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Yaani kuwa na sober house peke yake haitoshi kama jamii haitashiriki katika kuhakikisha kwamba hawa watu inawachukulia kama binadamu wa kawaida. Wanapokuja kwenye jamii wahakikishe kwamba wanapewa fursa nao waweze kuishi, waweze kujitambua kwamba nao ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini tukiwanyanyapaa haitasaidia kwa sababu watajirudia tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Aidha, Lusungu Hemed, mwanasheria mkuu kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, anaeleza sheria inasemaje kwa wafadhili, wasambazaji, watumiaji na wazalishaji wa dawa za kulevya.
Wafadhili wao sheria inasema akipatikana na hatia, cha kwanza ni kifungo cha maisha, na juu ya adhabu hii ya kifungo cha maisha atatakiwa kulipa fine isiyopungua bilioni moja, bilioni 1. Lakini kwa watumiaji wale ambao tumewazoea mitaani, wao ukikutikana na kwa sababu wao watumiaji ni wale ni waathirika sasa, waathirika wa yule anayefadhili, waathirika wa yule anayesambaza, waathirika ni wa yule anayeuza. Kwa hiyo sheria kwa huyu mtumiaji akipatikana na hatia, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 au fine isiyopungua milioni 1. Kwa hiyo mahakama inaweza kuangalia, inaweza kumwadhibu kwa vyote kwamba aende jela kwa kifungo kisichopungua miaka 3 na kulipa faini isiyopungua milioni 1.
Mariam Semo, Mlimani TV, elimu kwanza.